Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa zote za trend kwa mitandao ya kijamii. Unajua maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya picha ambayo inashindanishwa picha ya Zuchu pamoja na mwanadada huyo Fantana. Watu wasema kwamba hata kama ni mimi ningekuwa ni Diamond Platnumz nisingeweza kuvumilia, lakini kuna mtu amesema kwamba jamani, unajua sisi hapa tunakuwa tunafurahia tu kwamba Diamond katembea na yule mwanaume sorry, yule mwanamke akamfanya mpaka Zari kalia, mara Zuchu hana furaha tena. Lakini huwezi jua Zuchu asifa anapitia wakati gani, kwa sababu mapenzi yanauma sana, hasa kwa mwanaume ambaye unampenda. Na wanasema kwamba Zuchu ni mtu ambaye alikuwa anampenda Diamond sana, yani ile anajua kumpenda ndio maana mpaka nafikia hatua anaimba bwana, kila anachomwambia bwana si anasema ndio, hajanipendea makalio, amenipendea si kifua, vitu kama hivyo, kwa sababu anajua mwanaume ni jinsi gani alikuwa anampenda Diamond, lakini pia Diamond akawa anaonyesha kama vile anampenda yule mwanamke. Ndio maana Zuchu akajaa na kusema kwamba mwanaume kile anachomwambia yeye anasema ndio. Lakini pia akasema kwamba Zuchu anakuambia kwamba utani kama utani, tulianza kama masiara. Maana kwenye wimbo wake ule akiambia kwamba yani mapenzi yao jinsi yalivyoanza yalianza kimasiara, lakini sasa hivi wamefikia level ambayo ni kubwa sana. Alafu mwanaume yanakuja mawengi kama haya, anakufanyia vitu vya ajabu. Kwa maana wanasema kwamba Zuchu anajuta, lakini watu wanasema kwamba jamani, sisi tulimuonya toka mwanzo Zuchu, huyu sio mwanaume wa kuwa naye na kuwa proud ukajisifia kama mimi nimepata mwanaume. Diamond wanaomjua wanamjua, wapo kina Tanasha Donna Oketch walikimbia bila kugeuka nyuma, wapo kina Hamisa Mobetto waliamua kusurrender wakanyosha mikono juu, wapo kina Zari the Boss Lady mpaka bado wanaendelea kuandika makala ndefu, eti wanasema kwamba Diamond angekuwa na bado anatakwa na Zari angekimbia kama chita. Sasa watu wanamuuliza kwamba ni kwa nini unaandika makala ndefu kama hizo kama unajua mwanaume huyu humtaki. Kwa hiyo inaonekana bado unaumia, bado unatamani Diamond kuwa naye. Licha kuwa unasema kwamba oh, Diamond anitoka kwenye midomo yake, aniache kunizungumzia, kila mmoja aendelee na maisha yake, lakini bado tunaonekana Zuchu, sorry, Zari anampenda Diamond Platnumz. Sasa huyu hapa amekuja akisema kwamba mwanamke sio manyama hadi yapitilize. Hizo miili za kupiga picha tu ila kitandani sio mtamu. Hayo vidogo vidogo ndo mwanamke. Wanaume wengi, wanaume wa kweli tunaelewa, ila ukiona mtu anakimbilia makalio makubwa hadi kelo, jua hana nguvu za kiume vizuri. Anataka apige kwenye mabano yaliyojibana, aseme mtoto hadi kalia. Ila ukweli wanawake wazuri, nidhamu, akili, heshima, wanajua mapenzi, sio wa kucheat ovyo. Ni watamu, ni vimili vidogo kama kina Zuchu. Angalia mastaa ulimwenguni, mabilionea, watu wakubwa duniani. Kwa nini wao hawaoni hao makalio makubwa? Ila wote wana wanawake wenye mili midogo, mili ya kawaida. Hawanaga habari na wanawake wenye makalio makubwa. Tafiti ya dunia inawaza uzuri ni kwamba mwanamke mwenye makalio makubwa hana akili vizuri, wala hawezi kukea ndoa yake vizuri, kwa sababu anakuwa anaamini kwamba kuwa na makalio makubwa ni nafasi tosha ya kujipatia pesa, atatongozwa na kila mwanaume. Lakini ukweli wanawake kama kina Zuchu ndo wanawake wa kuoa, ila sio hao wanawake wenye makalio makubwa. Watu wameshachanganyikiwa kweli kweli, watu wameshavurugwa. Wasema anasemaga kapenda kifua, sasa kifua chenyewe usikute ni chuchu mkomao. Wasema Zuchu ni mimi kabisa, tunavyojiamini sasa utafikiri tunajali basi. Endeleeni kuongea yote, lakini sisi tumeshawaachia huyo mwanaume wenu. Diamond Platnumz atamua huyu mtoto jamani. Sasa mbona kama naona nguo imetoka kupigwa pass kama flat screen. Huyu mtoto kwa kweli hana uzuri wowote. Jamani mtanisamee. Wasema Zuchu asiva anakuwa ana type afu anafuta. Anataka kuandika caption ndefu kama ya Zari alafu anafuta. Yaani kwa kweli Diamond anajuaga kuwanyosha wanawake wa Tanzania. Wasema hapo Zuchu huna chako, mwenzako ana nyama kibao, wewe umekaa na mifupa yako. Hata ingekuwa ni wewe ungechagua wapi? Sema mimi ila uchawi upo walahi. Yaani Mondi na ujanja wake wote alikuwa ana loli na kazuchu kabisa. Hapana, kwa kweli wanawake zake Diamond ni kama hawa. Yaani hakuna, hakuna, narudia hakuna. Wasa kwamba kuna huyo mwenye miwani kama Joker. Wakati mwingine Mondi mnamlaumu bure. Yaani Mondi kwa kweli sio makosa yake, ni makosa ya maumbile tu ya mpenzi wake ambaye anakuwepo naye. Wasi kwamba hajafuata makalio, amekipenda kifua. Nini kulinganisha Zuchu na huyu demu mwenye makalio ya kuongeza? Wasi kwamba kama kalambwanda ndo kalambwasi, kama huna msambwanda usiingie kati. Basi ndo hii alichokiimba Zuchu, mambo yameingiliana kwelikweli. Wasi kwamba hello team. Okay, wasi kwamba hapo kuna kuni na nyama tayari. Mafuta ya taa yamemwagika. Yaani Zuchu sijui namuonaje tu sasa hivi. Kila nikijaribu kumzoea hii hali ambayo anapitia kwa sasa, naona kabisa anateseka mno. Wasi kwamba hata wewe ndio ungekuwa msela. Muda mwingine mwamba asipewe lawama za bure. Una safari ndefu sana mpaka ufike mbinguni. Wasema tatizo lilianzia hapa. Wasema dadangu Zuhura wanaochokoza huku, ila pole jamani, ila sijui Diamond sasa hivi anajisikiaje. Yaani anajiona Wasema kwamba sawa sawa Simba icheze na ni sawa sawa na Simba icheze na Man City. Sasa unategemea nini hapo itatokea? Wasema Zuchu umbo lake ni kama bunduki ya mkoloni, yaani mgobole vile. Wasema kwamba kumbe kuna watu wanaweza walikuwa hawasemi. Wasema kwamba du, alafu huwezi amini makalio ni maonyesho tu. Mtamu hapo ni Zuchu, yaani hao mengine tuongeeni yote tutabishana mpaka kesho. Zuchu ndo wa moto kuliko huyo mwanamke. Wasema nyama za mbavu na nundu jamani, kweli Zuchu hadi namuonea huruma. Kupanga ni kuchagua, uende Arsenal au Man City, yaani mwenyewe ndo utajua. Licha kuwa unajua sio bingwa umeenda kwa Man City, lakini unaamua tu kwenda kwa Arsenal kibishi. Wasema hata kama ingekuwa ni wewe, alulue alulue, mnawaza fanya mtu ajione hafai, jamani mwacheni mtoto wa watu. Wasema bangi kilo 20 ni kama milioni 2 hivi, na mahindi kilo 20 ni kama 80,000 hivi. Tuko msimu wa kilimo, ungeamua kulima nini? Yaani Diamond kashaamua upande wa kwenda, ndio maana akaamua kuchagua na kwenda upande huo ambao watu wanasema kwamba mambo ni moto kweli kweli, mambo ni moto kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kuipatia kupita kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye kazi yangu mimi lazima nihakikishe na kuletea taarifa ewe mwanafamilia wa Tugeza Online, ili uweze kuendelea kuenjoy na kufurahia taarifa hizi za kila siku. Tukutane baadaye ndapo ja akibrace kwa taarifa zaidi na zaidi. Ciao, see you once you see me kwa updates na taarifa mobu za kila leo.